Nao Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu hovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na walipowakosa, wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakapiga kelele wakisema, "Watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako, na Yasoni amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari, wakisema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu." Wakafadhaisha ule mkutano, na wakubwa wa mji waliposikia hayo, nao walipokwisha kumtoza dhamana Yasoni na wenziwe, wakawaacha waende zao. Mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko, wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale watu wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.